Baada ya mrembo Tanasha Donna kujifungua, kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu sana jina la mtoto, na watu wengi walikuwa wanatamani pia kuiona sura ya mtoto, na ilikuwa ni private sana, hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kuona sura ya mtoto mpaka mambo yameenda. Na sasa hivi sasa kitu ambacho kimeendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jina la mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa anatamani sana kusikia jina, na tuliweza kufanya moja kati ya interview na dadake na Diamond Platnumz, naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza, lakini pia mama yake na Diamond Platnumz na yeye alikuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na jina la mtoto wa Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba huenda wanachelewesha kutangaza jina kwa sababu labda Tanasha anakataa jina ambalo wanalipendekeza. Tunachokifahamu ni kwamba familia ya Diamond Platnumz imekuwa na nguvu sana, na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye familia hiyo. Hata mimi natamani sana kufahamu, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea leo ni kitu ambacho kimekuwa surprised sana, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajategemea kama jina la mtoto wa Diamond Platnumz linaweza likatangazwa leo. Na Tanasha Donna amekaa kimya kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti kitu chochote, kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanakuwa na maswali mengi sana na kujiuliza kwa nini mrembo huyu haja expose jina ambalo mama yake na Diamond Platnumz ameamua kulitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nafahamu kabisa kila mmoja anatamani kulifahamu jina hilo na kila mmoja anatamani kufahamu mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa nani. Lakini kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni kwamba kwa nini Tanasha Donna hajaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema chochote kuhusiana na mtoto wake. Hapo ndipo watu ambapo wanahisi na kusema kuna ugomvi ambao unaendelea katika familia hizi mbili, yani familia ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Tanasha Donna. Tunachofahamu ni kwamba mtoto anapopatikana kunakuwa kuna mazungumzo kati ya wazazi na wazazi, lakini pia kuna watu wa nyuma kama mashangazi, umeona, bibi na babu ambao wanakuwa katika pande zote mbili, upande wa mama na upande wa baba. Sasa kuna vitu ambavyo watu wameendelea kuviposti kwenye Instagram page za udaku zinasema kwamba na kudai labda Tanasha Donna hili jina ambalo wamelipendekeza familia ya Diamond Platnumz, kwa upande wake yeye hajalitaka kabisa, na hiki ndo kitu ambacho mashabiki wameendelea kukiongelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kutokea leo ni kitu ambacho kimekuwa surprised as I told you hapo before. Lakini tuache hayo, tuendelee na mambo ambayo kwa sasa hivi yametokea, na tuwe blessed sana kupata mtoto, na mtoto ambaye amepewa jina ambalo limekuwa ni zuri sana, na kila mmoja amefurahishwa na jina ambalo limeweza kutolewa na familia ya Diamond Platnumz. Mtu wa kwanza kabisa kuposti kwenye ukurasa wa Instagram ni mama yake na Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz, ambaye ametumia ukurasa wake wa Instagram ipasavyo kwa kuposti jina halisi la mtoto ambaye watu wengi wanaisubiri sana 40 yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mama Diamond, Mama Simba, Mama Chibu ameweza kuposti picha ya baba mtu akiwa amembeba mtoto ambaye watu wengi hawajamuona kwa kipindi kirefu sana. So ameandika caption ambazo zimeleta comment nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya mambo yote hayo watu kuweza kuyazungumza, lakini yeye hakujali kabisa, mambo yanazidi kuendelea. Lakini mtu wa kwanza kukomenti alikuwa ni Diamond Platnumz. So bado maswali yanazidi kuwa mengi. Kwa nini Tanasha Donna amekuwa mbali sana? Kwa nini Tanasha Donna haonekani kwa ukaribu zaidi na hizi mambo ambazo zimekuwa zikiendelea? Maana jina lina maana kubwa sana. Hakuna kitu ambacho kina maana zaidi ya jina, na kama ameshatangaza jina kama hili ndio la mtoto, basi atalitumia maisha yake yote, hata kama atakuwa na jina la pili, yani upande wa familia ya Tanasha Donna nao labda wamependekeza jina lao, lakini linakuwa halina nguvu sana kwa sababu jina la kwanza ndio jina. Let's say kama wewe una majina mawili, kuna jina ambalo linakuwa lina nguvu kubwa sana. So unaweza ukaniambia pia wewe kwenye sehemu ya comment una mawazo gani, kwa sababu tunachokiona kwa sasa ni kama Tanasha Donna amekuwa nyuma sana, kama Tanasha Donna amekaa kimya sana na hajihusishi kabisa na masuala ambayo yanamuhusu mtoto wake. So kitu ambacho tunakiona ni kwamba ana take care mtoto wake, anamlea vizuri na kumpa matunzo ambayo mtoto wake anapaswa kupewa, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana sisi tunazidi kuvichokonoa na tunatamani kufahamu sana ikiwa Tanasha Donna ameridhia hili jina ambalo limeweza kutangazwa. Mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. So kama nilivyokuambia, as I told you, kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia mama_Dangote, ameweza kuexpose jina hili ambalo ndilo jina la mtoto wake. Anasema Nasib And Nasibu, yani hapo Nasibu amembeba mtoto wake, unaona. Sasa akamtaja jina lake, yani Diamond Platnumz jina lake ni Nasibu, lakini pia akasema Nasibu and Nasibu, yani Nasibu na Nasibu. So unaweza ukaelewa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amepata twin wake, yani twin inamaanisha ni mapacha. Na Diamond Platnumz story ambayo ipo ni kwamba amezaliwa siku moja na mtoto wake, kitu ambacho watu wengi pia walikibeza na kusema kwamba haiwezekani Diamond Platnumz aweze kuzaliwa pamoja na mtoto wake. Watu wakasema kwamba ile ilikuwa ni kiki, ni story ambayo imetengenezwa na Diamond Platnumz, mtoto labda alikuwa ameshazaliwa kitambo, lakini waliitolea maelezo hii na kusema kwamba mtoto amezaliwa siku moja, na kama mnabisha basi fanyeni kwenda kwenye hospitali ya Aga Khan, na hapo ndipo ambapo mtoto aliweza kuzaliwa. Kwa hiyo hakuna tofauti na hakuna kitu ambacho kiliweza kufanywa ili mtoto aweze kucheleweshwa kuzaliwa. Unaona ni jinsi gani ambavyo mtoto huyu amekuwa blessed sana, na Wakenya naona kama wamekaa kimya sana, hawajatoa comment zozote kuhusiana na siku ya mtoto kuzaliwa pamoja na baba yake. Lakini pia mpaka sasa hivi bado tunasubiri kuona Wakenya watatuambia nini kuhusiana na hii issue ya Tanasha Donna kuendelea kukaa kimya na kutozungumza kabisa kitu chochote, kwa sababu tumejaribu kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna, bado yuko kimya, hajazungumza kitu chochote kuhusiana na jina la mtoto ambalo kwa sasa hivi limetolewa. Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameendelea kuzicomment, lakini baada ya Diamond Platnumz kuitwa Nasib and Nasibu, Diamond Platnumz akasema naam. Sasa comment ambazo zimetokea hapa ni za moto sana, watu wameendelea kucomment. Oho, kuna vitu vingi sana ambavyo watu wameamua kuvivumbua, na kila mmoja anatamani kuona ile siku ya 40 ambayo ndipo mtoto ataweza kutolewa nje. Kila mmoja anakuwa na shauku kubwa sana ya kusema na kuona kile ambacho kinaendelea, lakini watu wengine wamesema no comment kutokana na kwamba Tanasha Donna amekuwa kimya sana. Kila mmoja anajiuliza kwa nini mrembo huyu amekuwa kimya sana, kwa sababu tulimuona na project nyingi za muziki na vitu kama hivyo, lakini inapokuja kwa katika sehemu hii ya kuhusiana na mtoto wake binafsi kabisa ambaye aliweza kufanikiwa kumpata, na ukiangalia Tanasha Donna ndio mtoto wake wa kwanza. Sasa inakuwaje mpaka sasa hivi hajaongea kitu chochote? Lakini mara ya mwisho kuposti ni siku ambayo Tanasha Donna alikuwa amejifungua, ilikuwa ni Oktoba 2 ambapo Tanasha Donna aliweza kuposti picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amembeba mtoto. Inamaanisha hapo alikuwa ni hospitalini. So inaweza ikaonekana kabisa ni wazi kuna tofauti ambayo inaonekana hapo katikati, kwa sababu Tanasha Donna she is still quiet na hajaongea kitu chochote mpaka sasa hivi. Hiko ndicho kitu ambacho kinawaumiza kichwa watu. Oktoba 2, 2019 ndio ilikuwa ni siku ya mwisho ya Tanasha Donna kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. What is going on? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Bado tunakifuatilia na wewe endelea kutufuatilia hapa hapa Bongo Touch, ambapo tunakuwa tunakupa update zote kale ambazo tunakuletea kila siku. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata udambu udambu wote wa moto sana. Mimi mtangazaji wako hapa nimekusogezea update zote hizi, lakini pia endelea kutoa comment, unalionaje jina ambalo ameweza kuliexpose mama yake na Diamond Platnumz, Nasib? Nasibu, je, jina ni zuri au jina lina utata fulani hivi au jina design kama ni baya? Endelea kutuambia hapo kwenye segment ya comment.